Igelebe. Jason on the I slap police for your case.
Another beautiful day, tunakutana tena hapa SNS kwenye IG Life. Mimi naitwa Creez Favors.
Yes, naitwa Esco na cha msingi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, of course tu wazima kabisa, na kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho, na of course show ya leo ni ya kibabe kama zilivyo za siku zote.
Yeah. That's right. So ukumbuke kwamba tumesema kwamba afya ni kitu cha msingi sana, si ndio?
Yeah, kabisa.
Itakuwa poa vile ukiwa na share hapo kwenye sehemu ya comment, tuambie mwana SNS hali yako ya leo ikoje.
Yeah, utuambie.
Yeah. So IG imerejea mwaka 2019 na sasa hivi utakuwa unaipata kila Jumatano na siku ya Jumamosi. So mark kwamba kila Jumatano na kila Jumamosi IG lazima itakuwa hapa SNS.
Yeah.
So make sure unaitazama show na usiache kushow love kama ilivyokuwa mwaka jana 2018.
Najua wengi walikuwa na hamu ya kuiona show ya IG ikiwepo kila siku. Kwa hiyo cha msingi tumekuja, lakini pia kuna watu wengi ambao wanafuatilia show kila siku, wana support show kila siku.
That's right.
Kwa hiyo sio vibaya tukiwapa saluti za nguvu na kuwataja mmoja baada ya mwingine, lakini baadhi watawakilisha wengine.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So namuona Kali Nyoni ni miongoni kati ya watu ambao wanasupport sana show. Saluti kwako, lakini pia namuona Mariam Musa, namuona Tarin Kesi amekuwa na sisi kuanzia mwaka jana mpaka muda huu, lakini pia namuona Anifa John, namuona Mohamed Idi, namuona Elias Lazaro, namuona Kuluthum.
Big shout out.
Kuluthum by the way aliposti.
Yeah, big shout out kwako Kuruthum kwa sababu uliposti ile IG iliyopita, niliona umeshare kwenye Instagram yako and then tuli appreciate sana kile ulichokifanya, au sio?
Yeah. Na ambacho nimependa Kuluthum aliamua kwani ile show kuiangalia kupitia kwenye flat screen.
Yeah, ilikuwa poa sana.
Umeona? Yeah, kwa hiyo tunaheshimu sana uwepo wako.
Yeah. So guys, mwaka huu pengine nasema umekuja na neema kwa sababu kama unavyoona mabadiliko makubwa kwenye IG Life, nyuma yetu hapa kuna mambo fulani vya amazing yanaonekana.
Yeah. Kabisa.
Eh? Eh bwana, sio kinyonge.
Nadhani pia wao wanaona tunasema kwamba muda ni mali.
Yeah.
Muda ni pesa na lazima utumie kifaa maalum kuangalia muda huo. Kwa hiyo sisi wana IG tunaheshimu sana muda.
Yes. That's right.
Kuthibitisha hilo, Chris amesema tuko kivingine na kuna watu ambao wanasimamia hili.
Sawa, tuko na Mini Focus. Hawa ni hizi ni saa ambazo maalum kwa ajili yako wewe Mtanzania, zimekuja kwa mara ya kwanza kusema Ubongo. Hizi ni OG.
Afrika Mashariki.
Mshazoea kukutana na Wakariakoo na vitu kama hivi fake, mnauziwa kwa bei zile ambazo ni za ajabu ajabu.
Yeah.
And of course 2019 tunasema kwamba hebu jaribu kuwa original. Na zinasambazwa na watu wanaitwa RK Watch Works. Hawa ni wasambazaji ambao wapo kwa ajili ya kusambaza saa hizi za Mini Focus Tanzania na Afrika Mashariki.
Yes. Yeah.
So what you gotta say?
Na wanasema ni mara ya kwanza hapa Afrika Mashariki, mara ya kwanza.
Yeah.
Na tumezoea kwenda kwenye baadhi ya masoko unakuta zimewekwa chini pale 3,000 3,000, lakini hizi sio zile, hizi ni za kitofauti kabisa.
Hebu itazame kwanza. Naomba zoom zoom kidogo itazame alafu niambie. Inafanana na ile ambayo unavaa wewe shilingi 3,000, alafu jiangalie unajua zile. This year tuwe original, 2019 tuwe original.
Tofauti kabisa. Yeah.
So big shout out kwa Mini Focus. Hawa ni watu maalum ambao tutakuwa nao hapa IG kwenye show yetu ya IG Live. Watakuwa wakitoa support na ndio wadhamini wakubwa wa show hii ya IG Life. Unaweza ka check box yake hii. Unaweza kaona packaging yake ilivyokuwa nzuri.
Au nifungue?
Unaweza katoa kidogo.
Okay. Unaweza kusema kama maelekezo
Yes.
zile za
Mini Focus.
Kariakoo zile ukinunua, na hii wanasema na
Kuna maelezo ya jinsi gani basi unaweza kuitumia, jinsi gani basi unaweza kuitumia saa hii. Lakini kitu kingine kizuri ni kwamba saa hii haichubuki kizembezembe. Unaelewa zile? Unajua leo unanunua saa, kesho imekatika mara imechubuka. Saa hii ni imara, haina mambo hayo. Lakini sifa nyingine ni kwamba ni waterproof, kwamba haina uwezo wa kuingiza maji, hairuhusu maji kuingia saa hii. Hiyo ni moja ya sifa pengine ambayo huwezi ukaipata katika saa nyingine yoyote zaidi ya Mini Focus.
ni sifa kubwa, lakini pia ina ngozi ya asili. Saa nyingi ukiziangalia ngozi yake si asili, ila hizi za kipekee sana. Ngozi yake ni asili, na watu tunasema unavaa kwa muda mrefu, lakini pia ina warranty. Ina warranty ya nasema mwaka mzima.
Yes. Mwaka mzima.
Kwa hiyo ni wakati wako sasa wewe kuitumia saa hii.
Yeah. So mwishoni nitakwambia ni jinsi gani basi unaweza kuipata hii saa.
Yeah.
Nitakutajia namba, lakini vile vile account za watu ambao ni wasambazaji wakubwa hapa Bongo na East Africa.
Unavimba mdogo wangu yani.
Come on man, unajua lazima feel proud. Inauzwa 100,000, inauzwa 3,000. Au sio? So guys, let's get back to the business. Leo tuko na story nyingine kubwa kabisa kwenye IG Life.
Yeah.
Unafahamu tumekuwa tunaleta story nyingi kutoka Instagram na tunaweza kushare hapa na wewe mwana SNS.
Yeah.
So, hebu niulize kwanza swali moja. Unaweza leo nikikuuliza bwana Esco ni master gani ambao waga ukiona wameposti picha zao, waga unajiuliza mara mbili mbili kwa sababu unajiuliza hii picha ni original ama ni fake?
Au nikutajie kwa haraka haraka.
Unaweza?
Si mastaa peke yao, japokuwa mastaa wapo wengi sana ambao wakiposti picha lazima kidogo inakuwa kama vile cover ya filamu.
Brother pale Ommy Dimpoz imekuwa ni kati ya mastaa ambao akiposti picha ukiitazama ni kama vile cover ya filamu, ana edit sana, lakini nadhani pia inawavutia watazamaji, likes zinakuwa nyingi, lakini pia comments zinakuwa za kutosha.
Najua umemtaja Omi kwa sababu Omi anapenda masiara, so hata mind kwa hili atachukulia poa, hatachukua personal, sio?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini kuna watu wengi pengine ambao huko IG wamekuwa na tabia hizo. Omi tumemtaja tu kwa sababu Omi ni ana edit. Unajua, sio kuedit kule, ila sio ana edit kawaida, sio kuedit sana.
Ana edit sana.
Ila kuna watu ambao wana edit picha mpaka zinaondoa uhalisia. Unajua, unaweza kumuona mtu Mwafrika lakini wana rangi za Kikorea wengine huko IG.
Wa Filipino. Yeah, lakini pia kuna paka wazungu. Yaani unakuta siku hizi wa Afrika wamekuwa weupe kuliko wazungu.
Yeah.
Yeah.
So itakuwa vizuri vile vile utuambie hapo wewe unadhani kwa haraka haraka ukiingia IG unajua kabisa hizi picha huyu mtu kaedit ama kaweza kuongezea vitu, so picha halisi. Na kuthibitisha hilo tumepita kwenye akaunti ya Munalove, tulikuwa tunaangalia baadhi ya posti zake za wiki hii.
Yeah.
Of course amechukua nafasi kubwa sana IG.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sana kumhusu Muna ni pamoja na picha zake ambazo ameziposti wiki iliyopita.
Of course Muna, mimi nilipata bahati ya kuangalia zile posti zake mbili na kiukweli zilikuwa picha fulani hivi nzuri, lakini aling'aa sana mule. Umeona aling'aa sana na watu wakasema kwamba ni kama mzungu, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wametoa maoni yao wamekuwa wakidis kwamba pengine anatumia kitaulo, kwamba amejichubua, poda nyingi za kutosha.
Taulo. Kitaulo FC.
So asilimia kubwa ya wana IG walikuwa na mtazamo huo. Yeah.
That's right. So unaweza kuzitazama hizo picha afu tuambie vile vile mtazamo wako ni nini, kwa sababu mimi binafsi simuoni Muna yule ninayemfahamu. Muna ninayemwona hapo ni zaidi kama kajikoleza sana, unajua zile.
Mfilipino. Amekuwa Mfilipino.
Yeah, kama Filipino ama Mkorea ama Mchina wengine wanasema. So tutapita na baadhi ya comments ambazo pengine zilishamiri sana kwenye hiyo post ya Munalove, kuangalia basi wadau ama watu wa IG walikuwa wanasemaje.
Yeah.
Tuanze tu mwana.
Lakini naomba basi nipitie baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni kuhusu post hiyo ya dada yetu Muna. Huyu anasema du, punguza poda mtumishi. Umeona? Lakini pia huyu nikipitia hapa anasema jamani, hivi mnadhani kujichubua sana ndio kupendeza?
Yeah.
Du, rangi yako ya zamani nimeimisi, saizi hapana. Lakini mwingine huyu amecomment na kusema Damuna, wewe ni muhindi wa wapi? Kama anamuuliza hivi, wewe ni muhindi wa wapi? Ya, lakini mwingine akatupia maoni yake akasema kwamba kwa nini tusihamie Bombay, maana windi windini. Umeona? Kwa hiyo watu ni wengi, lakini pia na mwingine amesema kama Mchina kamwene.
Come on.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana walitoa maoni kwa kulenga kwamba Muna anajichubua poda nyingi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, hii imekuwa ni habari ambayo of course watu wengi wamekuwa wakiongea sana. Wengine wanaongeza hips, unajua zile mtu ana hips lakini ukienda kucheck picha ambazo anapost IG anakaa ana hips na nini, unajua zile.
Yeah.
Wengine wana edit hiyo kuongeza lips. So ni vitu ambavyo pengine teknolojia imekuwa sasa hivi watu wanafikia mpaka huko ku fake mpaka wanaondoa uhalisia.
Yeah. Kubwa kidogo. Yeah.
Au sio? Kwanza nikuulize, ukishaona vitu kama hivyo waga unapata picha gani?
Kujichubua au kuedit au kuondoa uhalisia.
Achana kujichubua, kuedit picha kwanza. Yeah.
Mara nyingi unajua hii ina mtazamo wa aina mbili. Ukiposti picha ya kawaida ukawa natural, sometimes kuna baadhi ya watu unakuta wana diss, umeona ana chunusi, unajua zile sijui nini. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaamua kuziedit picha au kupiga vitaulo ili kuonekana wako fresh kupitia mitandao, kupata comments nyingi, lakini pia na likes nyingi. Lakini sometimes ni bora kuwa asilia. Star wa filamu Irene Paul yeye anasema siku zote anaamini kuwa katika uasilia wake, kuwa natural. Kwa hiyo mimi pia nasisitiza watu kusimama katika uhalisia wako, usipende sana kuwa fake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa, so guys, nadhani Esco anachokiongea ni kitu ambacho kina make sense vile vile. So watu wengi wamepita sana kwenye post tofauti tofauti, na nimeangalia wiki iliyopita vile vile kupitia ukurasa wa Hemedi, ameweza kushare kupitia Instagram yake na yeye kusema kwamba kapost picha yeye alikuwa na mshikaji wake anaambia Kitaulo FC.
Emedi anapaka sana poda na alisema yeye ni kawaida, lazima kabla ya kutoka, yani kujiandaa kwake lazima apake poda nini, yani brother man anavyosemaga. Kwa hiyo ni kawaida yake.
Anafanya sana makeup.
Yeah, makeup ya kutosha.
Sawa, miongoni mwa comments pengine ambazo zilikuwa zimetawala, huyu anasema rangi yako imepotea kabisa, hebu jiangalie before and now. Umeona bwana.
Yeah.
Lakini mwingine akasema oh God, msamehe, hajui alitendalo. Mwingine huyu anaitwa Basla Lambit anasema sio vizuri kama mtumishi wa Mungu umeamua kumkiri Mungu alikuumba mweusi, leo umeamka umekuwa Mchina. Love hapana dear, it's way too much.
Yeah. Yeah, ni kweli ukiangalia hizo picha uhalisia wa Muna haupo kabisa, lakini umesema mwanzoni kwamba nikutajie list ya mastaa ambao mara nyingi wanakuwa na edit picha au wanaichubua. Ni asilimia kubwa sana ya watu ambao uhalisia wao wanakuwa hautaki kupitia Post ya Muna watu pia wanathibitisha hilo. Yeah.
So watu wanaokataa Afrika, design weusi umekuwa ni mtihani kwao kuenda kuishi nao.
Sijajua kwa nini watu hautaki weusi, umeona eh? Lakini nadhani rangi yetu Mungu amebariki sana.
Oh yeah.
Umeona ya kipekee.
Oh yeah.
Yeah.
Safi. So inabidi tuwe proud na rangi yetu, ni kitu kizuri na kitu poa vile vile.
Yeah.
So katika yote hayo tunasema siku zote tunakuwa tunaangalia ile comment ambayo pengine imetia fora. Comment ambayo tunasema hii ni comment konzi.
Kabisa. Konzi.
Umeona?
Hatari. Katika zote hizo. Yeah.
Sawa. Kuna moja ya mtu ambaye alipita kwenye posti ya Muna Esco na huyu aliweza kuweka comment ambayo pengine mashabiki wengi nadhani wamelike comment yake kwa kile ambacho yeye alikiposti, na naweza kusema ni comment ambayo sisi tumeitazama vile vile kwa jicho la tatu tukaona inastahili kuingia kama comment konzi.
Yeah. Yeah. Yes.
Huyu anaitwa Talendal, bwana jina kama dawa ya kienyeji.
Majina ya Kibantu ya Kiafrika.
Anaitwa Talendalaba, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Akasema mlokole mwenye tattoo za kutosha, kweli nimeamini shetani akizeeka anakuwa malaika.
By the way, mi baada ya kuona hii comment ya huyu mdau nilicheka sana, lakini nilikwambia kuna baadhi ya watu sometimes mtu anaandika maoni yake unafikiria alikuwa anafikiria nini before kabla ya kuandika, umeona?
Ukiangalia kiwepesi utaelewa nini maana ya comment.
Lakini yeye amemaanisha kwa mara ya kwanza kwamba shetani akiwa malaika akizeka
Wewe ulitafsiri vipi? Shetani akizeeka anakuwa malaika. So ina maana Muna mfanya maovu zamani sasa hivi amekuwa malaika, au wanamaanisha nini?
labda ametem labda nahisi kwa engo hiyo kwamba before alikuwa ni mtu wa kidunia sana, sasa hivi ameamua kuokoka, born again. Kwa hiyo watu wanamtem kama mtu fulani, mtu safi nini, nadhani ikamaanisha hivyo.
Oh, yeah.
Akiangalia matatu yale, unajua wana Insta, kwa hiyo sometimes ni kuacha wao kama walivyo, kila mtu anakuwa na uwezo wake wa kufikiria na kuandika maoni.
That's right. Vile vile mwana SNS una haki ya kutuambia hapo kwenye sehemu ya comments. Leo tunataka utuambie basi ni master gani ambao wewe nikikuuliza leo unadhani picha zao nyingi wana edit sana ama wengine wamepiga vitaulo ama kujichubua, wameondoa ule uhalisia wao.
Okay, kabla ya kuwapa video ambayo imetrend Insta, mimi niwagusie kidogo.
Yeah.
Wanasema asilimia kubwa ya vipodozi ambavyo vinakuja hapa Afrika vina sumu. Yaani asilimia kubwa ya madawa ambayo wanatumia wadada kujichubua au wakaka sio nzuri kiafya.
Yeah.
Wanasema sometimes zinaharibu figo, umeona, lakini pia sometimes inaweza kusababisha kansa. Na asilimia kupitia shirika la afya duniani WHO wanasema asilimia 77 ya wanawake nchini Nigeria wamejichubua, na ndio takwimu kubwa yani.
Yeah.
Kwa hiyo duniani wanawake ambao wanaongoza kwa kujichubua utawapata nchini Nigeria, asilimia 77 kupitia shirika la afya duniani wamesema hiyo.
Nigeria.
Kwa hiyo tunaona ilivyokuwa ni kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, chukua hiyo kutoka IG Life, lakini kwa sasa acha tuangalie trending video on IG ama video ambayo imepata nafasi kubwa sana kwa Instagram. So umeitazama hiyo video, Esco, tukio lilishampata Simon, ingawa yeye aliibiwa akiwa kwenye gari.
Dr. Chachu pia.
Dr. Chachu pia, si ndio?
Yeah.
So imekuwa ni kama matukio afu yamekuwa yanafululiza sana, na sasa hivi watu wengine wamefikia, teknolojia imekuwa kubwa, watu wanaweza kuyanasa na kuyapeleka IG. Pengine inaweza kuwa ni fundisho kwa watu wengine ambao hawajapitia.
Kiukweli baada ya kuangalia video kwanza inasikitisha lakini pia inachekesha. Alikuwa busy mwenyewe kuchukua ile tukio, sikuwa ni msafara wa nini yule.
Nadhani ilikuwa baada ya simu ile siku ya game ya Simba.
Yeah, alikuwa busy kushoot pale nini, akaja mwana mmoja yani kama ya kwake yani, akaichukua akabadilisha njia akapotea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sometimes jamani tuweni makini sana kwenye magari, wewe upo labda katika daladala una chat hivi dirishani, mara nyingi watu wanakuwa wanapita nazo, lakini pia usijisahau sana kuwa makini na simu zako.
Yeah.
Simon amelizwa unajua.
Wanasema ukiwa unaendesha gari yako ama ukiwa kwenye daladala ama sehemu yoyote ile ya mkusanyiko, especially hapa Dar es Salaam, basi make sure unafunga kioo ama unakuwa makini na simu yako. Kama kilivyompata huyo jamaa, unajua watu wamepita na simu yake. Ni mdada by the way, watu wamepita na simu yake kirahisi, alikuwa anaweka anachukua matukio, lakini wajanja wamemwahi.
Wewe walikuibia pia
Mimi sikuibiwa kwa njia hiyo sasa.
kwa njia gani?
Mimi waliingia nyumbani, sikuibiwa kwa njia hiyo.
Yaani wanaingia umelala mpaka wanaiba umelala tu ndugu yangu.
Acha nikumbusha maumivu mengi sana, naumia.
Pole sana.
So guys, big shout out kwao Mini Focus, saa nzuri na maalum kabisa kwenye msimu huu wa IG Life. Hawa tuko nao bwana, kwa sababu tumeona wana deserve kudhamini show kubwa kama hii ya IG Life. Of course, nilikwambia nitakueleza ni jinsi gani unaweza kuwapata watu hawa.
Kabisa.
Sasa basi, nenda Instagram kama uko Instagram, unaweza ukai search hii page ya RK Watch Works. Ukienda hapo utaweza kupata details zote zinazowahusu. Lakini vile vile kama uko Facebook ni wanatumia jina hilo la RK Works.
Yes.
Na kwa email ni info@rkworks.co.tz.
Co.tz. Yeah.
Lakini kama una shida kwenda kufahamu mengi zaidi kwenye website, yeah, unaweza kupitia website yao ambayo ni rkwatchworks.co.tz.
Kuna website yao ya .tz.
Lakini ukishindwa kabisa, kuna watu wanatazama IG lakini ni wavivu kwenda kuperuzi.
Yani kweli kuingia kwenye web ni mtihani pia.
Rahisi kabisa, piga tu simu yako. Yeah, piga tu simu yako moja basi wataweza kukusikiliza na kukuhudumia kwa kile ambacho unakihitaji kuhusiana na size za Mini Focus.
Okay, labda niwatajie namba zao za simu ni 0746 umeona 29 4016, lakini pia unaweza kupiga namba nyingine ni 0657 103950.
Let's go. Yeah. Oh
Wapigie ukajipatia saa yako. Lakini pia nikukumbushe, unaponunua hizi saa kuna hizi nani vidude hivi vina namba kabisa ya saa husika, utofauti wa saa hizi, umeona?
yeah. Hivi hapa. Yeah.
Yeah. Yaani ukichukua saa yako ikiwa mpya inakuwa na hizi namba, umeona? Kwa hiyo utafahamu kabisa hii ni OG.
Yes.
Kwa hiyo penda kuvaa vitu vya OG asilia kabisa.
Original.
Za 3000 zile jamani tuziache.
Yeah.
Unaona saa 3000 wiki moja imekatika, imeharibika, zinaingia maji, lakini hizi amesema ndugu yangu hapa haziingii maji, ngozi yake ni asilia.
Yeah. Waterproof, yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni wakati wako sasa.
Sawa, na good news ni kwamba hizi saa ni za kiume na za kike vile vile unaweza kuzipata.
Yaani aina zote, umeona?
Yeah, na kwa wale pengine watu wa ofisini zipo kwa ajili maalum kwa ajili ya watu wa ofisini, lakini kwa wale wazee wa batani kama bwana Esco Donald anapenda kutumia, au sio?
Yeah. Yeah.
Wapo, zipo saa kwa ajili yenu.
Yeah.
Kwa wale wazee wa mitoko, viwanja na nini, kuna saa maalum kwa ajili yenu zipo.
Natumia lakini sio sana kama huyu. Umeona unavimba na saa ya mini yani.
Alright, big shout out kwa Mini Focus once again, na tunaendelea kuwakaribisha, utaendelea kuwasikia sana kwenye msimu huu wa IG Life kwa mwaka huu 2019. Lakini nikupe shukrani wewe ambaye umetazama IG Life tangia mwanzo wa show mpaka mwisho wa show, na nikukaribisha tena kutazama IG Life ijayo.
Yeah. Tukumbushe bei basi.
Bei ni 100,000 kama nilivyosema mwanzoni.
Kwa umevaa 100,000 mkononi.
Ya, nina laki hapa. Kwa hiyo ukinikaba hapa mzee, say.
Zamani ilikuwa watu wakabi wanakata mkono, wanakimbia na kiganja cha mkono.
Ukinikaba sikuachi. So guys, thank you so much kwa kutazama IG Life, lakini vile vile niwakumbushe kwamba msahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata basi taarifa nyingine mbalimbali.
Insta unatupataje?
Nitawaambia tu mwishoni, sio na shida mdogo wangu.
Okay, wananisahau hiyo.
Oh yeah, safi.
Yeah.
Lakini usubscribe na then kuendelea kupata taarifa zetu hapa ambazo tunaweza kwenye channel yetu ya SNS.
Yep.
Lakini kitu kingine ni kwamba tutembelee kwenye kurasa zetu za kijamii kama Instagram @simulizi na sauti. Esco anatumia Esco_Donald.
Donald kwa herufi ndogo kabisa pale, ni follow tupige mastori.
Yeah.
DM fresh nini, unakuja tuna chat tu yani. Mimi nakaribisha DM nyingi.
Mzee wa DM.
Nakaribisha hao ni wanafamilia wa SNS, kwa hiyo ukija DM tuna chat fresh yani.
Oh yeah. Sawa, mimi naitwa Creez_Favors Instagram. Until next time.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.